Hakuna yoyote anayestahiki kuadhimishwa watakbir na kukuzwa walijlal na kutukuzwa isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa usitaki kutukuzwa wewe ukataka ufanywe wewe ndio waabudiwa pasi na Allah. Kuna watu wengine hufanya mazingira kama hayo kwa wale wanaowafuata, fanya mazingira kama hayo, na hili sana liko kwa ahlul bid'ah. Haijatosheleza, na nyinyi mshaona ile, hakuna mtu asingiziwa kitu. Mshaona kuna watu ukaa hivi watu wakaja wakawasujudia chini yao, ama mjaona? Basi hata kama wafunga macho kwenye klipu zinjaa za enezo, wamwona nkaa shekhe fanya mkono wake hivi, kisha mtu yuaje ambwagia pesa huko amshumu mkono mwenye, mimi mjinga, mimi mjinga, mimi mjinga, huko abwaga pesa tu, abwaga senti, shekhe ankaa tufanye hivi ambusu, kisha acheki yule shekhe ekta fanya kama ambaye yeye ndiye amiliki kukudhuru ama kukunufaisha. Muongo huyo yokudanganya, wallahi hawezi chochote. Sasa hivi hapo akiziona zile pesa nyingi, roho yake enda mbio, mwisho atashikwa na tumbo enda kaarishe pale kwa raha ile aliyokuwa nayo. Hii balaa gani? Alafu tena hajatosheka yeye kuwa hapa duniani wafanye wenzake watumwa namna hiyo, kisha atakaa kife pia, akifa kaburi lake lifanye nini? Lijengewe, watu wamfanyie na tawafu. Ama hamjaona haya? Wallahi wafanya. Na maskini wale watu wana itikadi, wajua ni kweli. Wewe angalia kwa mfano wa Bahra, muita Buhora, yule mkubwa wao akisimama hivi, nafikiri mshaiona ile clip, hati ya kuangalia alafu afanya. Si wote lakini wafanywe hivyo. Yani wewe bahati yako kupigwa baraka hizo. Tena yake na mkono tu hivi. Kisha angalia huko. Sasa wale watu Mola, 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 yani waona mimi nakosa. Hamjaona? Kuna clip moja wapiga kelele Mola. Basi ukipiga kelele sana kuangalia kisha kufanya. Kisha yuangalia yule mzee yule. Mzee yule. Wallahi wafanya wajinga sana jamaa zake. Fastakhaffa qaumahu faata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Yani amewafanyia wajinga watu wake na wao wakamtii, kama Firaun. Kama Firaun. Fastakhaffa qaumahu faata'u. Usiwe mjinga kiasi hiki ndugu yangu. La, wallahi anastahiki ibada ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Anastahiki kuadhimishwa ni yeye peke yake. Na hili ndio wengi katika ahlul bid'ah, katika mutasawwifa na rafidha walikimbia. Ukija katika sunna hakuna bwana, sote tuko sawa hapa, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna sijui wewe ni shekhe basi weke kikono chako. Salamu alaykum wa alaykum salam, vipi hali yako shekhe, heshima yako iko vile vile. Lakini kutupa wala yattakhidha ba'duna ba'dhan arbaban min dunillah, si huyu amfanya huyu kama Mungu. Nkifa nitengeze kaburi langu stainless steel, hakuna kitu kama hicho. Ukifa utazikwa kama maiti yoyote nyingine, utakwenda kukutana na Mola wako. Kila mmoja ana hesabu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu eti kwa sababu wewe ni fulani, wacha wewe na mimi na fulani. Mitume wa Allah alayhi salatu wasallam, Allah sema falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin. Nani atasalimika? Falanas'alanna alladhina ursila ilayhim, wale waliotumiliziwa mitume wataulizwa, wala nas'alanna almursalin, na mitume pia tutawauliza. Bali wacha hivyo, liyas'ala as-sadiqina an sidqihim fakaifa bilkadhibin. Ikiwa wakweli wataulizwa juu ya ukweli wao, na ukweli hao hawaongo watakuwaje siku hiyo? Situdanganyane hapa, wallahi tutadanganyana tu hapa. Waadhimishwa, wafurishwa, waoneshwa wewe sijui nani. Allah ndiye anayejua kadri yako peke yake subhana. Wakati mwingine wewe mwanadamu mwenyewe hujijui. Nani ambaye wajua pasajida moja tu yake imekubaliwa na Allah subhanahu? Nani anayejua? Hakuna anayejua. Waenda na matarajio kuwa huenda Allah akanitakabalia. Sasa ikiwa mtume wetu sallam ambaye qul ma kuntu bid'an min ar-rusul wama adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya. Na huyu ni Mtume Muhammad sallam. Alhasil kuyazungumza hayo. Najua kuna watu wengine wakasiruona sasa Kama ambaye naumwagia unga hapa. Ni hivyo. Kweli wengine wana kama ambaye umwagia unga. Sasa wewe wataka kula kwa hisabu ya mtu wa kuadhimisha wewe kama anavyomuadhimisha Allah. Kuna mmoja amekufa, nafikiri ni Tanzania yule, na Sheikh Moni. Juzi naona picha bana tilimtengezwa kaburi na mabao na nini. Muna nini nyinyi? Kunani jamani? Masahaba wa kumfanyia mbora wa viumbe, mbora katika watoto wa Adam alayhi salam, hakujengewa wala kufanyiwa hivyo na Mtume Muhammad sallam, wala Abu Bakar wala usiletewe picha ukaambiwa huu ni mpicha kaburi la Mtume. Urongo, hakuna nani anaweza kupiga picha kaburi la Mtume sallam. Limefunikwa na kuta tatu kule, moja, mbili, tatu. Yule anayekwenda kuona yuona ule ukuta wa pili ule. Hata huo ukuta, wacha kuona kaburi, huo ukuta wa kwanza kama bakuli hivi imfunikwa, kisha tena na chuma chini sijui mita ngapi, hauwezi kufikia pale. Kisha moja kutuletea uongo bwana ati kaburi. Mimi nimeona picha moja kuanzia kaburi la Adam. Babu yako mwenye hakukweko huko. Mbona tudanganyana hivi? Kaburi la Adam wewe uliona wapi? Kaburi la Adam. Ha? Salala. Alafu sasa waletewa ikiwa hakuna kaburi la mtume yoyote lajulikana lisipokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Peke yake. Wote waliobakia hakuna mtu ajua kaburi lake liko wapi. Ati kile kaburi sijui la nani. Na wakikosa kaburi hii makamu Ibrahim. Hii sijui makamu Ismail. Hii sijui makamu hapa makamu vipi? Alikuja akasimama hapa. Kwa hivyo lijengwe kaburi hapa. Ndo kaburi ile. Mtukumbusha Mashia, kito cha Hussein kimezikwa Misri, wengine kimezikwa sijui Karbala, wengine sijui kimezikwa wapi, kila mmoja ataka kwake. Lakini hizi hivi hii mimi naita milango ya duka. Kama vile Mackinnon Road hapa kwetu. Wajua nikiwapa mifano ya Iran ya wapi, si hapa tuko. Si hapa Sargoi. Mwenda mbali nyinyi. Ama mafikiri yani tutaogopa kusema Sargoi hapa, Sargoi hapa. Watu wafanya tawafu hapa kwenye makaburi. Hapa hapa si mwenda mbali. Mackinnon Road pale wanaona yule mmoja, yule bagha, sijui baghasha yule yupata yeye peke yake. Sasa sijui yako mlango wa duka mingapi. Jamaa wengine pia wakazua yao, wengine kama mtano misita hivi. Sijui mingapi kadhaa, yani ishajengwa sasa. Sasa kila mmoja avutia kwake. Yule mmoja alikuwa akilinda pale mpaka nkuwa MP. Nyinyi mfanye machezo nyinyi. Watu wako biasharani bwana. Misri juzi ilikuwa yatumwa clip, sijui mmeiona Misri. Miaka zaidi ya 100 watu waabudu kaburi. Miaka. Sikiza raha sasa hii. Miaka serikali yasema hapa kupita barabara. Lazima hili kaburi mliondoe mlipeleke kwingine. Ah? Wali haiwezekani, fujo. Wewe za kuizuia serikali kitaka jambo lake. Wewe una nini wewe? Utazuia serikali. Tena serikali ya Misri. Serikali ya Misri wewe watakuizuia. Ah, serikali ikaamua kama hamtaki basi tutaondolea sisi. Mwajua ikichimbwa kuna nini ndani? Kuna fuvu la kichwa cha ng'ombe. Wallahi rabbi, mimi nimeiona clip kwenye habari zao. Wali fuvu la kichwa cha ng'ombe. Do jamaa, yani do hajui asema nini. Mlikuwa mkiambiwa. Inshallah angelikuwa binadamu sawa vile mfanya, si sawa. Sasa hasara zaidi ni kwa ng'ombe. Kumbe watu waabudu ng'ombe hawajui. Kama hujaiona hiyo klipu nenda kaulizie, utaiona kwenye habari za Misri. Jamaa wakifukulia hivi kifuvu, fuvu la ng'ombe. Wallahi alazim. Kumbe miaka yote hiyo watu wakienda pale ya Sayyidi, washika pale kaburi, walia nini, wengine wamsujudia, maskini hawajui. Na zimekuwa watunga wa visa. Hapa fulana kuja akaomba akapata hiki, hapa fulana mfanya hivi akapata hiki, hapa. Leo wewe nenda pale Mackinnon Road. Pale Mackinnon Road, nenda pale, nisikwambie uende, lakini nasema mfano tu, ukipata pale uende, kuna mtu pale, wewe jifanye mzuka, muulize pale hapa vipi, kisha utasikia utakavyodanganywa. Wajua huyu alizikwa hapa, huyu alikuwa wale maberuberu, naita hivyo, wale maberuberu, beruberu nani? Yani wakoloni walikuwa wakilazimisha watu kufanya kazi. Sasa akibeba ile karai ya simiti, ile karai ya float juu ya hewa, kwa sababu asichoke.
Alafu alipozikwa bwana, kaburi lake hapa alikuwa akija simba na mikia yao akifagia hivi. Hawa na kazi au simba? Wasema hivyo pale. Ama hamjasikia nyote wasema hivyo? Na yale majivu ya ile makaa yale yanayofukiza pale, waambiwa yale majivu ni dawa. Kwa hivyo kuna watu wachukua yale majivu wakaenda nao nyumbani wakila. Mengi yafanyika. Aachwe Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo yote kutofundishwa watu tauhid. Wallahi walipokataa kusoma tauhid, Allah akawaonja na mtihani wakiingia kwenye shirki wal iyadhu billah. Huu ni mtihani mkubwa. Wallahi wewe ukiwa na tauhid waweza kuwa sasa yajaje binadamu, vipi binadamu waweza kukubali jambo kama hili? Lakini wako watu wakubali. Wako watu wakubali, na yani amejisalimisha kikamilifu. Yuko tayari yeye vile anavyoambiwa yofanya, kwa sababu ya kukosa tauhid katika moyo wake.